Hallelujah. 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 Mtazamaji wangu wa Winnipeg TV, Winnipeg Swahili TV, na kusalimu mahali popote ulipo. Naamini ya kwamba Bwana Yesu amekuweka na pia amekuhifadhi. Mie ni mhubiri wako Prophet John Mwendwa kutoka hapa Kenya, Eldoret, Moi's Bridge Town. Napatikana hapo. Leo nataka nikuletee ujumbe mfupi, lakini ni ujumbe mzuri. Winnipeg Swahili TV ni TV ambayo inakuza vipawa za wahubiri wale wandogo na pia hata wakubwa, na inatusaidia kukufikia wewe mahali popote ulipo, hata kama uko mbali ya nchi ya Kenya, uko mbali na Canada, maana Winnipeg Swahili TV inapatikana hapa Canada, lakini ina air worldwide. So Bwana Yesu akubariki sana. CEO kiongozi wetu Solomon, Papa Solomon Baleke, God bless you. Amen. Nakuletea ujumbe na kusalimu mahali popote ulipo. Kwa hivyo ujumbe wetu wa leo nataka kuzungumza kuhusu kupewa amani kona zote ya maisha yako, kuzungukwa na amani ya Mungu maisha yote ya maisha yako, maisha yote, kwa nyumba, kwa ndoa, kwa huduma, kwa biashara, mahali popote unaishi unakuta umezungukwa na amani kona zote. Na ninataka nikuonyeshe tu kwa Biblia kidogo, na ninajua ya kwamba tunakwenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Kizungu tunasema divine rest on every side of your life. To be given divine rest on every side of your life. Nataka tuangalie First Kings, Wafalme ni ule wa kwanza, mlango wa 5, First Kings chapter number 5 and verse 3 to 4. Hivi ndivyo Biblia inasema. Maandiko nasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Mstari wa 4. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio mbaya. Nami natazama na kusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, Mwana wako nitakayemweka katika kiti cha enzi mahali pako ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea mtazamaji mahali popote alipo. Tunapoenda kupokea ujumbe huu, naomba ukaingie na uzito kwa roho yake na kuleta mwangaza na kufukuza giza, ili aliyefungwa afunguliwe na aliyetekwa nyara aachiliwe. Fuatilia neno lako ukalitimize. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Tunapozungumzia kuhusu divine rest on every side of your life, tumesoma katika kitabu cha First Kings ama Wafalme ule wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 3 mpaka wa 4 na wa 5. Huyo aliyezungumza hapa ni Solomoni, na Solomoni anasema mnamjua vizuri baba yangu ya kwamba hakuweza kutawala vizuri kwa sababu alikuwa amezungukwa na maadui kona zote. Yaani alikuwa amezungukwa na vita kona zote, angefanikiwa kutawala kwa amani kwa sababu maadui walikuwa wameshika kona zote. Akikaa chini apange kitu na wao kina Abishai, watu kama kina Absalom, hawa ni watu walikuwa karibu sana na Daudi. Anapanga, wanapangua chochote anataka kwenda kufanya, wanaenda wanatoa siri. Na ndio leo nimeona kuna watu wamezungukwa na maadui, hata ukitaka kufanya kitu washaa kutangaza, wanatangaza kwa maadui, wanakutoanisha kabla hujapanga, kabla haujaweka foundation ya kitu chochote, wanakipiga, wanakitawanya. Na ndio nimeleta ujumbe unaitwa divine rest on every side of your life, kupewa amani kona zote za maisha yako. Kabla niendelee, natangaza katika jina la Yesu, ile roho huwa inafanya hauwezi ukapanga kitu na kikaendelea. Natangaza iishiwe na nguvu katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Tunapozungumzia point number 3, divine rest means you can work well and eat the fruit of your labor. Inamaanisha Mungu amekupatia neema, unaweza ukafanya kazi vizuri na ukakula matunda ya kazi yako. Kuna watu huwa wanaandamwa na roho ya mateso, roho ya kumake sure hata ukipata mshahara haitakaa kwa mkono. Kuna maroho yale inaitangwa emptiest demons, mapepo ya kusanya, ukizipata wanatawanya, yaani hujuangi pesa inaendanga wapi. Haleluya! You can work well, ufanye kazi. Divine rest inamaanisha Bwana amekuzunguka, ameondoa maadui, ameondoa magonjwa. Unaweza ukafanya kazi na ukakula matunda ya kazi yako. Natangaza kila roho huwa inakuzunguka, ikitaka ukipata pesa ikule, ikitaka ukipata pesa itawanye. Hiyo roho naiangamiza katika jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya kufanya kazi nzuri. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Maandiko inasema Bwana hufunza mikono yetu kutengeneza faida. Anarudi anasema katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 8 and verse 18, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Mungu akiwa upande wako, waweza ukasanya pesa na ukafanya maendeleo. Biblia inasema baraka ya Bwana utajirisha, wala haileti huzuni. Sasa kuna watu huzungukwa na huzuni, unakuja unakuta hata ukifanya kazi hauwezi ukakula matunda yake. Unapanda nyingi, unavuna kidogo. Una invest kwa watu ukifikiria watarudisha, badala ya kurudisha wanakuinukia na wanakugeuka. Natangaza, pokea uwezo wa kujikomboa kutoka kwa mikono ya watesi wako katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Holy Spirit. Sitamulikia hapa na walisema hutatoboa. Natangaza katika Yes, na ndio nilikuwa nisema Ya kwamba divine rest, it means total release from the enemies, from the hands of your enemies. Kufunguliwa kabisa kutoka kwa mikono ya watesi wako. Maana unaweza kuta una bidii ya kufanya kazi, lakini ukakuja ukakuta umezungukwa na watu wasiokutakia mema, watu wanakupiga usiku na mchana. Yani total release from the hands of your tormentors. Ina maana kwamba wale watu wanakuzunguka, Mungu amekupa uwezo au umewa overcome na pia amewaondoa kwako. Unakuja unakuta hauinuki. Unajua tormentors ni wale watu wanasumbua roho yako. Unakuja unakuta huwezi kaa kwa ndoa kwa amani, huwezi panga vitu zikapangika. Na wale watu ambao umetrust, umeshawaamini, umewapatia roho yako, wanakugeuka. Unakuja unakuta ukiweka foundation, ukijaribu kutaka kuinuka, your enemies, your tormentors wanainuka, wanakuthreaten. Unanunua vitu za wizi, unakuja unakuta umeandama na hii roho tu ya kumake sure chochote unafanya maadui wako na wewe mchana na usiku. Natangaza Mungu na akukomboe kutoka kwa mikono ya watesi hao walio hapa wakasema nyota yako haita shine, haitapenya, haitamulikia hapa, na walisema hutatoboa. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, pokea roho ya mafanikio na roho ya kuona mbali na roho ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hautang'ang'ana. Tormentors ni wale watu wanakuzunguka, wa make sure watasanya ripoti mbaya wakuletee. Wakati uko mbioni kuweka good foundation, wana make sure hiyo foundation haitasimama. Wanakuvunja moyo, wanakwambia hii kitu itoboi, hata babako alijaribu ikakataa. Natangaza any tormentor, kila adui wa maisha yako na mtawanya kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo na mwana wa Mungu aliye hai.